Kwa moja au nyingine, huenda umesikia kuhusu kitabu cha Henoko au Enoch. Kama mimi, siku zote watu huniuliza swali hili: kwa nini kitabu cha Henoko hakipo katika Biblia? Hii ni kweli kabisa. Kitabu hiki cha Henoko au Enoch hakijajumuishwa katika Biblia. Wengi wanashangaa kwa nini kwa mtu ambaye alitembea na Mungu na kuchukuliwa na Mungu, kwa nini hayupo katika Biblia? Sasa utapata jibu kwenye video hii. Kaa nami hapa. You will get an answer on this video. Stay with me here. Sasa usisahau kusubscribe na kulike ili YouTube iendelee kufikisha video hii kwa wengine. Asante. Tafadhali usipite bila kusubscribe. My sister, my brother. Ikiwa marafiki na jamaa watakuuliza kuhusu Henok ama Enoch kwa lugha ya Kiingereza, utapata jibu sahihi kuhusu Henok. Hii itakuwa part 1, so make sure you subscribe for part 2. At least itasaidia. Nitakupa jibu kulingana na utafiti wa muda mrefu niliofanya. I will give you an answer based on long-term research I did. Henok ni mtu wa kibibilia na mzalendo kabla ya gharika ya Nuhu, na mwana wa Yerodi na baba ya Methuselah. Wajukuu wake ni Lameki, Betenoshi na Raheli. Henok ni somo la mila nyingi za Kiyahudi na za Kikristo. Alichukuliwa kuwa mwandishi wa kitabu cha Henok na pia aliitwa mwandishi wa hukumu katika Agano Jipya. Kitabu cha Henok kilichopigwa marufuku kutoka kwa Biblia kinafunua mafumbo ya kutisha ya historia yetu. Hati ya Henok inaanza na onyo kwa wanadamu wote na kwa malaika walioanguka ambao wangeifanya dunia kuwa makao ya ufisadi, umwangaji damu na uchawi. Pia malaika hawa wa ajabu walioanguka wanajulikana kama walinzi. Walifundisha wanadamu teknolojia. Walifundisha wanadamu jinsi ya kutengeneza silaha, vipodozi, vioo na mbinu zinginezo. Kwa mfano, mmoja wao anaitwa Azazeli. Azazeli ni mhusika katika mila za Kiyahudi, Kikristo na Kiislamu, na mara nyingi huhusishwa na pepo wabaya na kati ya malaika walioanguka au shetani. Azazeli aliwafundisha wanadamu jinsi ya kutengeneza panga, visu, vioo, ndiri za kifuani na zaidi. Malaika hawa walioanguka wanajulikana kama walinzi au Grigori kwa Kigiriki. Kitabu cha Henok kinaeleza walinzi hawa kuwa kundi la malaika waliomuasi Mungu na kuwafundisha wanadamu jinsi ya kufanya maovu. Kiongozi wao alijulikana kwa jina la Samiaza, na kuna hawa wa chini yake kulikuwa Sario, aliwafundisha wanadamu kuhusu mwendo wa mwezi. Chazikio aliwafundisha wanadamu kuhusu ishara za mawingu. Penemue aliwafundisha wanadamu jinsi ya kuandika na kuhusu siri za hekima. Azazeli aliwafundisha wanadamu jinsi ya kutengeneza silaha, vipodozi na mapambo. Barakeli huyu alifundisha wanadamu unajimu uitwao astrology ndani ya lugha ya Kiingereza. Unajimu ni uchunguzi wa nafasi na mienendo ya miili ya mbinguni kama vile jua, mwezi, sayari na nyota, Na jinsi vinavyoathiri maisha na tabia ya binadamu. Ndani ya lugha ya Kiingereza, yani English, wanasema astrology. Astrology is a study of the position and movement of celestial bodies such as the sun, moon, planet and the stars, and how they affect people's lives and characters. Sasa malaika hawa waitwao walinzi au wacha kwa Kiingereza na Grigori kwa Kigiriki. Malaika hawa walitumwa na Mungu duniani kuwachunga wanadamu. Hata hivyo, walianza kuwatamani wanawake wa kibinadamu na kuzaa kati yao. Wanawake hawa walizaa majitu, watu warefu kabisa, masujaa wa zamani. Tuseme tena hapo kwanza, turudie tena. Kuna malaika hawa walitumwa na Mungu kuja duniani kuwachunga au kuwalinda wanadamu. Malaika hawa walianza kuwatamani wanawake wa kibinadamu na kuzaa kati yao. Na wanawake hawa wenye walizaa na hao malaika walizaa majitu, watu warefu wa kutisha. Majitu hawa walijulikana kama Wanefeli na walitajwa kuwa majitu makubwa yenye urefu wa fiti 450. Na majitu hawa walikuwa waovu, wenye jehuri na walishiriki katika ukatili mwingi, kutia ndani utumwa na kuua. Lakini sio Mungu aliyewaumba. Kwa hivyo, kwa maana fulani, majitu hawa walikuwa ni nafsi ambazo hazijasajiliwa, wanaishi kinyume cha sheria katika dunia ambayo Mungu aliumba. Kama majitu hawa wangeanza kuzaana, dunia ingetumbukia kwenye machafuko kabisa. I tell you my brother, my sister. Kwa wakati huu Biblia inaeleza kihalisi mwili wote kuharibiwa. Hivyo hatimaye viumbe hawa, majitu hawa, waliwekwa chini ya laana. Turudie hapo kidogo tena. Viumbe hawa wangeanza kuzaa watoto, wangeanza kuzaana, dunia ingetumbukia mahali pachafu zaidi. Sasa Mungu akaamua kuwatupa mbali. Hello my sister, my brother. Mimi ni Daniel Blessed. Kama ungali nasikiliza au kutazama video hii, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kushare kwa wengine, itasaidia sana. Asante kwa sapoti yako na Mungu akubariki. Asante. Kati hapo. Walinzi hawa walikuwa ni malaika waliokuwa na kazi moja tu, nayo ilikuwa ni kuwachunga wanadamu. Pengine ndiyo maana waliitwa walinzi au Grigori kwa Kigiriki. Hawangepashwa kuwa na aina yoyote ya mwingiliano na wanadamu, na hapo ndipo waliposhindwa na wakaasi Mungu. Walilala na kuoa wanawake wa dunia na kuzaa watoto walioitwa Wanefeli. Watoto hawa walikuwa nusu malaika, nusu mwanadamu, warefu sana, sio kama Michael Jordan wa Amerika. Hapana, huyo ni kinyengelele. Wanefeli hawa walikuwa viumbe wakubwa wenye nguvu nyingi za kimwili ambao walisababisha uharibifu mkubwa. Walichokifanya ni kuteka nyara na kula. Na wakati hapakuwa na chakula tena duniani cha wao kula, walianza kushambulia wanyama. Wanapomaliza wanyama, wanaanza kuwashambulia wanadamu pia. Majitu hawa hawakutosheka kabisa. Hii inaweza kuwa ambapo mythology ya Kigiriki ya Tholops ilitoka, kulingana na hadithi iliyosimuliwa katika theology ya mashairi mashuhuri wa Ugiriki Athod the Tholops. Walikuwa wana wa Uranusi, mungu wa anga, na Gaia, mungu wa dunia.
ambayo inafanana kwa urahisi na muungano kati ya walinzi wanaowakilisha Uranuthi na wanawake wanaowakilisha Gaia. Wanefeli waliharibu mpangilio ya asili ya dunia na kila mara kulikuwa na mzozo, fujo kali. Walikuwa ni wajamaa wa fujo kinoma. Chaguo pekee lililosalia lilikuwa ni kuanza upya. Mungu aliamua kuleta gharika kubwa, aka Mr. Mafuriko. Gharika au tuseme mafuriko ilikuwa adhabu kwa Wanefeli na baba zao wale malaika walinzi waliokuwa ni chukizo na walihitaji kutupiliwa mbali. Uwepo wao pekee ulileta utitiri wa dhambi na upotovu ambao ulimwengu haujawahi kuona. Gharika ilikuwa chaguo la kutosha. Kuna ushahidi halisi wa mifupa mikubwa ambayo imepatikana katika sehemu mbalimbali za dunia. Mifupa ambayo kwa hakika hayakuwa ya binadamu wa kawaida, na kuthibitisha tu kwamba wakati hizo za zamani dunia kulikuwa majitu hawa, watu wasio wa kawaida. Mfano, mifupa ya mwanadamu yenye ukubwa wa ajabu iligunduliwa wakati wa uchunguzi wa jiji la Shangnani, mkoa wa Shaanxi, Uchina, ndani ya mwaka wa 2006. Kuna kitabu hiki cha kale kinaitwa kitabu cha Henok au kitabu cha Henoko. Ndani ya lugha ya Kiingereza wanasema The Book of Enoch. Kitabu hiki hakijajumuishwa katika Biblia nyingi, lakini ni hadithi ya mtu ambaye aliishi wakati wa majitu. In English wanasema giants, wanadamu wasioeleweka, wanadamu warefu sana kupitiza, wanaitwa Wanefeli, watoto wa malaika waliotupwa na Mungu na kuzaa binti wa kibinadamu, wakazaa watoto wa Nefeli. Tunawaita giants, majitu, watu warefu wa kutisha, nusu mwanadamu nusu malaika. Kuhusu yaliyomo katika kitabu cha Henoko, kinajumuisha hadithi za Kiyahudi, kinatoa maelezo ya ziada ya Agano la Kale. Kwa mfano, katika kitabu cha Henoko wa kwanza tunajifunza kwamba mapepo ni malaika walioanguka na kwamba malaika hawa walioanguka walikuwa na mahusiano ya kingono na wanawake wa kibinadamu na kuwazaa Wanefeli. Hawa Wanefeli nusu mutu, nusu malaika, nusu mwanadamu, nusu malaika. Kitabu cha Henoko kinawazungumzia hawa malaika tuliowazungumzia hapo nyuma, au walinzi pamoja na watoto wao Wanefeli, nusu malaika, nusu mwanadamu. Hawa walinzi walizaa watoto wa Nefeli pamoja na wanawake wa kibinadamu. Kitabu cha Henoko kinazungumzia haya yote. Kitabu cha Henoko kinazungumzia walinzi hawa au malaika hawa kwa undani zaidi. Kama vile sehemu ya kwanza ya kitabu cha Henoko inaeleza anguko la walinzi, malaika waliowafundisha wanadamu mambo maovu na kuwapotosha kama vile adhabu. Mungu aliweka walinzi hawa ndani ya Tataro. Katika hekaya za Kigiriki, Tataro ni jina la sehemu ya ndani kabisa ya ulimwengu wa chini ambapo waovu walifungwa na kuteswa. Ni fasi pabaya sana, kuna moto ya ajabu. Usiende huko my brother, be careful na dhambi zako. Na kitabu hiki cha Henoko kinazungumza mengi kuhusu ulimwengu wa chini. Kinawataja malaika wakuu saba, Mikaeli na Gabrieli ndiyo wanaotajwa kwenye Biblia.
Kitabu cha Henoko pia kina maelezo ya vitu vya mbinguni na njia zayo. Kitabu hicho cha Henoko kinaeleza kuhusu njia za jua na awamu za mwezi, pia majira. Kinaeleza mambo mengi ambayo inaweza kuwachanganya wanadamu. Kitabu cha Henoko au Enoch kinajumuisha kalenda ya kale inayogawanya mwaka katika misimu minne ya majuma 13. Kila msimu ina miezi miwili ya siku 30 na mwezi mmoja ya siku 31 na kufanya mwaka kuwa na siku 364. Acha niseme hii ndani ya Swahili rahisi, ndani ya numbers. Kitabu cha Henoko pia kinajumuisha kalenda ya kale inayogawanya mwaka katika season 4 ya wiki 13. Kila season ina miezi miwili ya siku 30 au 30 na mwezi mmoja ya siku 31 na kufanya mwaka kuwa na siku 364. Kitabu hiki cha Henoko kina mambo mengi ya kutisha na ya kushangaza ndani yake. Kitabu hiki ndio maana kimechukuliwa kuwa pseudepigraphal. Pseudepigraphal ni neno ya Kigiriki, inamaanisha maandishi ambayo yanahusishwa kwa uongo na mwandishi au yameandikwa chini ya jina la uongo. Neno hilo linatokana na maneno ya Kigiriki pseudo yenye maana ya uongo na apocryphal yenye maana ya kuandika. Acha turudilie hapa, twende around kwa undani zaidi. Kitabu cha Henoko kinachukuliwa kuwa pseudepigraphal na apocrypha, kumaanisha kwamba kinachukuliwa kuwa maandishi ya kihistoria yenye makosa badala ya kuwa maandishi yenye mamlaka kama Biblia. Wasomi wengi wa Biblia wanaamini kwamba kitabu cha Henoko hakikuandikwa na Henoko mwenyewe. Kitabu cha Henoko kimegawanywa katika sehemu tano. Kitabu cha Walinzi sura ya kwanza mpaka 36. Kitabu cha Maono sura ya 37 mpaka 71. Kitabu cha Astronomia sura ya 72 mpaka 82. Kitabu cha Maono ya Ndoto sura 83 mpaka 60. Waraka wa Henoko sura ya 61 mpaka 108. Nje ya kanisa la Kiorthodox kule Ethiopia hakuna Biblia, hakuna madhabahu yeyote yanayoamini kwamba Henoko wa kwanza iliongozwa na Mungu. Hata hivyo, Wayahudi wanaijumuisha katika Apokrifa kama maandishi ya nje. Kitabu cha Henoko pia kinajulikana kama kitabu cha Henoko au Henoko wa kwanza, kitabu cha siri za Henoko au Henoko wa pili, na kitabu cha Kiebrania cha Henoko au Henoko wa tatu. Wengi wanaamini kwamba vitabu hivi havikuwa maandiko yaliyoongozwa na Roho ya Mungu kama Biblia, ingawa ina ukweli fulani. Subscribe kwa pati inayofuata. Mimi ni Daniel Blessed. Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza. Endelea kutupa support. Subscribe for more. Tutazungumzia mengi kuhusu Henok kwa sehemu inayofuata au kwa part 2, part inayofuata. Asante tena. Asante. Mimi ni Daniel Blessed.